Ni msafara wa watu 38 waliokamatwa wikendi iliyopita wakikiuka kanuni za kafyu za COVID-19 zilizowekwa kuanzia saa 4 usiku pamoja na wale wasiovaa maski hadharani. Msafara unaoelekea chemba cha tatu mbele ya hakimu Oscar Wanyaga katika mahakama ya Thika. Miongoni mwao ni mwanamke mwenye mtoto wa miezi 7. Pamoja na vileo walivyopatikana navyo vikifikishwa kotini kama ushahidi. 38 hawa walipatikana na hatia na kupigwa faini ya shilingi 5,000 kila mmoja au kifungo cha wiki 3 gerezani. Hata hivyo, mahakama hii ilimsamehe mama huyo mwenye mtoto mchanga ila wakampa onyo.
Nitakuonea huruma sababu ya mtoto, lakini ukipatikana na kosa lolote within 6 months, hii itachange ikuwe kifungo ya ndani.
Katika mahakama ya Narok, watu wengine 28 walifikishwa mbele ya hakimu Adlai Sisenda hii leo kwa kosa lilo hilo la kukiuka kanuni za COVID-19. Washukiwa hao walipigwa faini ya shilingi 3,000 au kifungo cha siku 14 gerezani. Haya, huku katika msako unaoendelezwa kote nchini ukinasa jumla ya watu 1298 kwa kuwa nje zaidi ya wakati wa kafyu, huku wengine 652 ambao hawakuwa na maski hadharani wakitiwa mbaroni. Baa nyingine 65 zikifungwa, magari 96 yakishikwa na bodaboda 6 zikizuiliwa katika vituo vya polisi. Haya, huku Taifa Leo likinakili visa 756 vipya vya COVID-19 kutoka kwa sampuli 4316, hii ikifikisha jumla ya idadi ya maambukizi nchini kuwa 63,244. Hata hivyo, leo vifo vilivyonakiliwa ni 19 na kujumuisha idadi ya vifo vya COVID-19 nchini kuwa 1130. Watu wengine 728 wakiruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupona virusi hivyo vya corona na kufikisha idadi ya waliopona nchini kuwa 42,659. Kazogunga, Runinga ya Citizen.